Kama unavyofahamu, majukumu ya wizara huwa amekabidhiwa katibu mkuu, na kwa utaratibu katibu mkuu huwa anakasimu madaraka yake au sehemu ya madaraka yake kwa manaibu wake. Kwa hiyo nikiwa kama naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha sehemu ya sera, katibu mkuu amekasimu madaraka ya kusimamia sera za Wizara ya Fedha. Sera za Wizara ya Fedha ambazo nazishughulikia mimi ni sera ya mapato, sera ya matumizi na sera ya mikopo na misaada. Haya ndio majukumu yangu ambayo nasimamia katika Wizara ya Fedha. Tukisema resource mobilization, tuna maana kwamba kama nilivyoeleza katika majukumu yangu, nasimamia uandaaji wa ubunifu wa sera za mapato. Kwa upande wa sera za mapato, maana yake ni kuandaa sera za kodi, sera ambazo ni za mapato ambayo sio ya kodi, lakini yote ambayo ni mapato ya ndani ni kwa upande wa mapato. Na vile vile swala la matumizi, tunasimamia ugawaji wa fedha za serikali kwa vyombo mbalimbali vya serikali. Vile vile tunayo njia nyingine ya kupata mapato ambayo ni mikopo na misaada kutoka nje. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kutafuta au kusimamia upatikanaji wa misaada na mikopo kutoka kwa wahisani wetu wa nje ambao wanasaidia bajeti yetu ya serikali. Njia nyingi zinatumika katika kuhakikisha kwamba kuna uhamasishaji wa upatikanaji wa rasilimali. Kwanza, kuweka taratibu za ukusanyaji mapato ambazo zinasimamiwa na sheria za mapato, vile vile zinasimamiwa na sheria za kodi mbalimbali. Vile kwa upande wa matumizi ambao vile vile nasimamia, kuna sheria ya matumizi, sheria za manunuzi ambazo zinatumiwa na serikali katika kugawa na kusimamia na kudhibiti matumizi ya serikali. Kwa upande wa mapato ya nje au misaada na mikopo, tunazungumza mara nyingi na wahisani wetu katika maeneo mbalimbali ambao wako tayari kutusaidia, na hasa kwa kutegemea tunavyoendesha sera zetu za kiuchumi ile ambazo zinavutia kwa sababu zinalenga hasa kuondoa umaskini hapa nchini. Wizara ya Fedha iko ndio kama mwanzilishi mkuu wa mageuzi haya ya kiuchumi hapa nchini katokea miaka ya 80, 1980, wakati nchi ilipokuwa na hali mbaya. Tumepitia katika mageuzi mengi ya kubadilisha sera mbalimbali za kiuchumi kutoka uchumi ambao ni wa kuhodhiwa kwenda kwa uchumi ambao ni huria, na wote tunafahamu wakati wa miaka 85 hali ilivyokuwa ngumu ya kupata bidhaa, matatizo ya huduma mbalimbali. Toka kipindi hicho mpaka sasa Wizara ya Fedha imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba marekebisho haya yanatufaidia nchi, mageuzi haya yakiwa ni ya sera za kiuchumi, yakiwa ni sera za fedha, yakiwa kwenye sera za huduma mbalimbali, yote yamesaidia. Vile vile kama mnavyokumbuka, tumehusika vile vile katika kusimamia masuala ya ku privatize au kubinafsisha mashirika. Hivi sasa mashirika mengi ambayo yamebinafsishwa yanatoa bidhaa nzuri ambazo kwa wingi ambazo huko nyuma ambazo zilikuwa hazipatikani. Vile vile kutokana na kubinafsisha mashirika yetu, sasa hazina tena, hatutakiwi kutoa fedha kuyasaidia mashirika ambayo huko nyuma ilikuwa ndio kazi ya kawaida, kwamba pamoja na kwamba mashirika yalikuwa yakifanya kazi, lakini mara nyingi ilikuwa yakitegemea hazina ili kuweza kujiendesha. Hivi sasa hilo swala halipo tena. Kutokana na kubadilisha mfumo wa kiuchumi na sehemu nyingine kufanya uchumi huria, imetusaidia sana hivi sasa kupata bidhaa na huduma mbalimbali kwa bei rahisi, na vile vile upatikanaji wake hauna matatizo kama ilivyokuwa huko nyuma. Hili tumeliona ni jambo zuri katika kubadilisha sera zetu za kiuchumi. Vile vile vingine ambazo ametusaidia kutokana na usimamizi mzuri wa serikali, tumeweza kuboresha huduma mbalimbali za kiuchumi na huduma za jamii. Tumeweza kuongeza mashule, idadi ya wanafunzi ambao sasa wanasoma shule kuanzia shule za msingi, shule za sekondari hadi vyuo vikuu, idadi zao zimeongezeka.
Vile vile hata majengo yameongezeka. Kwa upande wa huduma za afya vile vile tumejenga hospitali na zahanati nyingi toka kipindi hicho cha miaka 85 mpaka sasa, na huduma za afya zimeboreka. Watu au wagonjwa sasa wanahudumiwa vizuri, idadi ya madaktari imeongezeka vile vile. Kwa upande wa huduma za elimu vile vile nafikiri mtakuwa mashahidi, elimu nayo imeongezeka. Na huduma za maji vile vile, maji nayo pia yamepanuka, ingawa bado hatuwezi kusema tuko mbali tunakotaka kwenda, lakini tunaelekea huko, kwamba tunavyofanya inatuelekeza kusaidia na kujaribu kuhudumia, kutoa huduma kwa wananchi wengi zaidi mwaka hadi mwaka. Huduma za mabarabara vile vile zimeboreshwa, mabarabara mengi mnafahamu yanajengwa. Huyu yote ni juhudi za serikali. Nikiwa kama naibu katibu mkuu sehemu ya sera, nasimamia idara ya bajeti, idara ya uchambuzi sera, idara ya fedha za nje, idara ya msajili wa hazina. Hizo ndio idara muhimu ambazo nazisimamia, ambazo zina shughuli moja kwa moja ya bajeti. Taratibu nazotumia kusimamia kwamba zinafanya kazi vizuri ni kuwaongoza katika kutoa au kuandaa sera ambazo serikali inazifuata katika masuala yetu ya budget au masuala ya Wizara ya Fedha. Idara kwa mfano ya budget ndio inaandaa budget, lakini chini ya mwongozo na usimamizi wangu. Kwa hiyo wanachoandaa ni lazima nikione na kukifanikisha. Kwa hiyo kutokana na hiyo inabidi niwafundishe au niwaongoze katika njia nzuri za kuandaa bajeti za serikali ambazo zitatusaidia katika kuendeleza nchi. Idara ya uchambuzi sera hii inatakiwa uchambuzi sera zote za mapato, matumizi na mikopo, kuona kwamba zinawiana na uwezo wetu na huko tunakokwenda. Kwa hiyo idara ya sera nayo inatakiwa ipewe maelekezo ya vitu gani tunatakiwa kufanya, sera zipi za kodi ya mapato, kodi ambazo zinaweza takiwa kufanya, sera zipi za misaada na mikopo kutoka nje, sera zipi za matumizi ambazo zinatakiwa kuzifanya. Hawa ni kazi yao ya kuandaa na kufanya uchambuzi wa sera hizo, lakini kutokana na maongozi yangu. Idara nyingine ni ya idara kama nilivyosema ya fedha za nje, na vile vile kwa kuwa tunahitaji bado tutaendelea kuhitaji misaada na mikopo kutoka nje, tunahitaji tuzisimamie na yafanyike vizuri. Kwa hiyo chini ya uongozi wangu inabidi niwaeleweshe taratibu za kufanya ili kuweza kupata misaada na mikopo ambayo itakusaidia. Idara ya usajili wa hazina ambayo kwa kawaida inasimamia mashirika yote ya umma hapa nchini, nayo inabidi ifanye kazi ili kuhakikisha kwamba mashirika yetu sasa yanafanya kazi kwa tija na epuke kufanya hasara ambayo huko nyuma imeileteleza hazina kujihusisha na kuipatia fedha mara kwa mara. Kwa hiyo wote hawa au idara zote hizi zinafanya kazi chini ya uongozi wangu. Ushauri wangu kwa wananchi kwa ujumla, ningewasihi sana waendelee kuiunga mkono serikali katika maeneo mbalimbali ya katika juhudi zake za kuendeleza uchumi ili kupunguza au kufuta kabisa umaskini. Kazi hii ni kubwa peke yake, tunahitajika Watanzania wote tuhusike pamoja, kila mmoja kwa jukumu lake ili kusaidia kuondoa umaskini hapa nchini.